Nini unasema hivyo?
Haya ni mavazi sahihi kweli ya kuja kwenye msiba wa wifi yako?
Nisamehe. Hii ni kutokana na hali ya ujio wa hii maiti.
Pole.
Asante.
Nenda ndani basi kabadilishe kabla watu hawajaja hapa.
Samahani.
Mambo vipi?
Mabaya.
Sawa, mimi haya yanihusu, nasikiliza wito.
Kwani wewe yule Futari kakuvutia nini haswa eh? Na mimi nimekukosea nini?
Moja ya kitu alichonivutia Futari, huwa hawi mbabe kama wewe. Na hata namna ya kuuliza nikimkosea sio hiyo unayofanya wewe.
Eh? Kwa hiyo mimi nimekuwa mbabe. Tena kama Felix Kanyaboya, sio?
Sasa hilo unalouliza jibu lake ndio hilo unalolitenda. Mimi napenda sana kuwa kwenye mahusiano na sio kero ya ngozi na mvutano wa nafsi. Kuna vitu kiviacha unakaa vyema kwenye jinsia yako.
Mbona kaa unanitukana? Kwani mimi niko kwenye jinsia gani?
Wewe upo kwenye jinsia ya kike yenye mfumo wa kiume. Ndio maana mpenzi mkubwa wa mpira wa miguu. Nilichogundua hata tomboy anatulia akiwa na mpenzi wake wa kiume, sio wewe. Yaani wewe huwezi kutofautisha unapozungumza na mpenzi wako na rafiki wa mpenzi wako. Huna maneno ya mvuto tukiwa faragha, zaidi ya kutangaza shida unazotaka zifanyiwe kazi. Alafu pamoja na kujishusha mantilie, nikikwama naona ongezeka kuwa mkwamo badala ya kuwa mtatuzi. Mimi nikaona nikuache na shida zako.
Habari zenu?
Nzuri mzee.
Hapa ndo kwenye msiba wa Kwembe. Mbona mnanishangaa kama sio binadamu wa kawaida?
Hapana, unatushangaza kidogo Bwana Katambuga.
Umeniitaje hapo?
Dr. Katambuga, au sio wewe?
Mimi naitwa Kibanga Meno.
Oh, Kibanga Meno. Karibu sana.
Asante. Alikuwa anakaa chumba gani?
Mimi sina cha kuzungumza. Tumsubiri tu mkubwa mwenyewe atakachoamua. Ila kwa taarifa tu hapa msiba utangazwi.
Lakini mimi natakiwa kurudi kazini baada ya mazishi.
Madebe, tunatakiwa kupambana na vita iliyoko mbele yetu ili kufichua uficho wa macho.
Sijakuelewa.
Hapa kuna tamaa ndio imesababisha haya yote. Na sasa hebu tumsubiri mama kwanza atakachosema. Ulikataa kabisa kubaki katika uchawi kama kinga ya kiwalawala cha urithi. Badala yake ukataka kulinda raia na mali zao. Lakini tukakulazimisha.
Ukasema utafanya kazi usiku na mchana ili usaidie kote kote. Kuna sehemu umekosea.
Sasa mimi nimekosea wapi?
Sisi huku huwa tunakwenda kufanya semina za kichawi kila mwezi kutokana na mabadiliko ya miti inayoletwa na kupandwa na watu wasiotakia mema nchi yetu. Wewe hukuwahi kuhudhuria. Sasa huwezi kupambana na vita hii. Subiri mama atoe tamko.
Hebu kaniletee ugali.
Rafiki yako yule kule anaongea na simu.
Mbona kaonekana kamaliza, kimemsibu nini?
Ndio pa kwenda kumuuliza sasa ili ujue.
Ila hapa kuna kitu kinashangaza sana.
Sasa cha muhimu ni wewe kuachana na hivyo vitu ambavyo vinashangaza, sawa? Kikubwa inabidi uwaambie watu watawanyike mpaka ndugu zake watakapokuja, sawa? Upulike.
Naomba tushirikishane kwenye hichi kinachokufanya uwe mpweke ili tushirikiane kwenye utatuzi. Niamini mimi Pancha, hasira ukiziendekeza zitakupelekea pahala ambapo moyo haukutaka.
Sasa nikwambie hizi zitakusaidia nini?
Ni kweli haziwezi kunisaidia, ila nitazifanya zikusaidie wewe.
Tuna msiba hapa mtaani kwetu Katambuga.
Hilo litakuwa la kwanza. Lakini mimi naamini tu kwamba wewe Katambuga sio ndugu yako. Mimi sio mganga wala sio mtabiri, ila macho yako yanaonyesha dhahiri kwamba umeachwa.
We mchawi nini?
Hapana, mimi ni msemaji wa maisha yangu.
Karibu tuongee.
Asante Sijajembe.
Vipi? Mbona kama unalia? Bado msiba huu wa macho au kuna jingine?
Hakuna, ila siko sawa. Dondola amenitukana sana leo.
Pole sana, yatapita tu hayo. Kama utafuata ninachokuelekezaga na nilichokuambiaga. Ila kama umtaki, we achana naye. Au kama bado unamtaka, andaa mbinu mbadala.
Mbinu gani?
Punguza mapepe nikija nikupe mbinu. Kwani upo naye hapo?
Ameenda msibani.
Kwenye msiba wa Kwembe?
Sijajua kama Wakwembe au Katambuga, maana pia Katambuga amefariki.
Eh? Katambuga?
Mimi nikushauri, tafuta pesa kwanza, achana na mahusiano. Yule anataka hela.
Kwani huyo mpenzi wake ana bei gani?
Ukiachana na hela, mapenzi yanahitaji uhitaji wa mtu. Pancha na mpenzi wake anaitwa Dondora mtaalamu, yule dalali dalali.
Kwa hiyo kumbe hadi dalali anawekwa katika kundi la watu wenye hela kwa kuwa tu anachukua riba kwenye kodi.
Sasa je, dalali kumpa mwanamke 10,000 au ni hatari? Sasa wewe mwenzangu na mie mkopesha vyombo utaweza?
Mimi siwezi kufanya kitu kama hicho. Yaani nampa pesa kwa kazi gani?
Jamani, si unamhudumia mpenzi wako au?
Aha. Kumbe nyinyi huku wanaume wanaotoa hela mnawaita wahudumu eh?
Makubwa haya. Sijui hata nikuelewesheje ukaelewa.
Sasa sisi kwetu Ruangwa tumefundishwa mwanamke kumpa pesa mara kwa mara anakuweka katika kundi la baba yake mzazi. Kisha baada ya hapo anaenda kumtafuta mpenzi wake.
Mbona unanipa hii?
Mfunike.
Lakini hili si jalada la kuzuia fahamu za watu.
Mfunike.
Hebu nigie simu yako mara moja. Kuna mtu nataka nimpigie anitumie hela nijiunge. Unajua kuna mtu kanizingua kishenzi yani.
Mimi sijaelewa tunaelekea wapi.
Na kupeleka ukalewe ili tukajadili tundoni.
Lakini leo mimi sihitaji kwenda tundoni.
Bila ya kwenda tundoni huwezi kujua ukweli. Kumbuka mama anakuhitaji ukaambie ukweli ili uweze kuyafanyia marekebisho.
Kivipi labda?
Madebe, kumbuka uliondoka hapa ukiwa na nguvu kubwa kuliko mafuta ya upako. Ulishawahi kujiuliza kwa nini sasa hivi umepoteza uwezo wako na umerudi kama zamani?
Sijakuelewa.
Na kukumbusha tu, moja ndio namba kubwa, lakini sifuri ndio namba muhimu. Twende ukalewe.
Huyu bwana huyu anaitwa Kibangameno. Huyu ndio mjomba wake na marehemu, ila huwa anaishi Sumbawanga. Kama mnavyoelewa mila na desturi za Watanzania, likitokea jambo kubwa kama hili, ndugu zake ndio huwa wanakuwa wahusika wakubwa, au sio? Bwana Kibangameno, hawa ndio majirani waliokuja kushiriki.
Asanteni kwa msaada.
Sasa mnaweza mkatawanyika mkaendelea na shughuli zenu, huku tukiendelea kujuzana kinachoendelea.
Mkuu, sawa. Lakini sasa inabidi mtujuze taratibu za mazishi zikoje.
Bado ndugu wanaendelea kujadili, kwa hiyo watatupa taarifa kwamba tutasafirisha ama tutazika hapa hapa.
Basi sawa.
Sawa.
Hivyo unaelewa kweli kinachoendelea hapa mtaani?
Yaani mimi naona mauzauza tu hapa.
Na kama kweli yule sio Katambuga, basi mimi naamini kweli duniani wawili wawili.
Yaani hata Kaputupu alipomuona tu Katambuga, naamini alishangaa sana.
Hii kiboko kabisa. Haya. Basi baadaye acha mimi niongezane na mama mtu.
Basi poa.
Baridi.
Basi sawa. Haya, poa. Naona.
Oa Dondola. Dondola mtaalamu. Simu yako hii.
Na mimi nimeshasahau kabisa ndugu yangu. Asante bwana.
Wewe kijana, nakuomba mara moja. Samahani, naweza kupata huduma ya chakula?
Huduma ya chakula, mimi nafikiri labda tungemsubiri mjumbe.
Sawa. Ila ungenielekeza kwa sababu ugeni ni wa muda mfupi tu.
Basi sawa.
Alafu nimesahau kukuuliza kitu. Pesa alikuwa anakaa chumba gani?
Pesa alikuwa anakaa chumba hiki hapa.
Sawa. Mbona nimepewa funguo ya chumba kimoja tu wakati hapa kuna milango miwili?
Ninafikiri funguo inaweza ikawepo ndani, ila ni jambo tu la kuitafuta.
Sawa.
Yani mali ya ndimu yangu mimi wakufuta chozi langu nani yeye, yote mipango ya Mungu wajue, kwa nini haki yangu waniue? Namuomba mama yangu kaka we afanye lolote kwangu mimi wanatendea mabaya, moyo wangu hauna raha, wamezima yangu taa, hiyo ndo yangu furaha. Mali ya ndimu, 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 mali ya ndimu.
Mama, mali ya ndimu jua, yendo changu kikomo, yaliyotokea mihoi kilanga komo. Hii hali minajua, yendo kumshika mkono, imenisumbua tena itaniziba mdomo. Nimerudi tuongewe mama, tuyatengeneze tena yaje kaa sawa, maana si mali si pesa, vyote nitavikosa juu yake. Wabaya wajadhibiwa, hii siri inasumbua,